Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia sababu ambazo zinapelekea wanaume au wanawake kusaliti. Asilimia kubwa sana ya watu wanaishi kwenye maumivu sana kwa sababu waliwahi kusalitiwa, waliwahi kuumizwa na watu ambao waliwapenda na wakaamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Leo tuko na madam hapa, atakwenda kutuambia je, ni sababu zipi ambazo zinapelekea watu wengi sana wanasalitiana. Unakuta mtu amemsaliti mwenzake. Je, ni sababu zipi? Ni matumaini yangu sana ungependa kujifunza kujua hizi sababu ambazo zinapelekea sana wanawake na wanaume kusaliti, ili uweze kuweka nguvu kwenye hayo maeneo yaweze kusaidia. Kabla tujaangalia sababu hizi, ningependa nikukumbushe kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayatuma. Kaa hapo hapo, yapo madini ya kutosha. Je, madam, kumekuwa na mambo mengi sana juu ya kusalitiwa. Je, unadhani ni sababu zipi ambazo zinapelekea watu wengi kusalitiwa?
Kwenye ulimwengu wa mapenzi hakuna kitu kibaya kama kusalitiwa na mpenzi wako ambaye unampenda kwa dhati.
Kweli.
Kwa namna moja ama nyingine unajua kwamba labda unakuwa umesha invest muda, mali, kila kitu. Kwa hiyo jamani, mtu akikusaliti na vile ulikuwa unampenda sana, inaleta maumivu mengi sana.
Ni kweli.
Ni jambo linalouma sana kwa kiasi cha kwamba baadhi ya wanaume huchukua maamuzi mabaya ambayo yanaleta effect sana kwenye jamii. Kwa mfano, unakuta mtu anachukua uamuzi wa kujinyonga, wa kunywa sumu.
I see.
Wengine maskini ya Mungu unakuta labda anaokota tu makopo, amechanganyikiwa.
Anachanganyikiwa kwa sababu ya kusalitiwa.
Ehe. Kumbe sio kila mtu anayechanganyikiwa unayekuta labda anaokota makopo kwamba amelogwa. Hapana. Kumbe wengine bana chanzo ni kusalitiwa. Unakuta labda mtu anasema sitajiengage tena kwenye mapenzi. Ukijaribu
Manake anakuwa na majeraha ya moyo.
ndio. Aha, ngoja tuzione sababu ambazo zinasababisha watu wengi wanasalitiwa.
Ndio.
Sababu ya kwanza, wanaume walio wengi wameingia kwenye mapenzi na wanawake wasiowapenda.
Ndio. Wasiowapenda unamaanisha nini hapo?
Yaani inamaanisha kwamba wanaume wengi wameingia kwenye mapenzi na wanawake wasioendana nao kwa namna moja ama nyingine.
Sasa yani hapo wasioendana nao, yani kiurefu, kiufupi, hapo unamaanisha nini hapo?
Hapa ninaposema kwamba wanawake ambao hawaendani nao, namaanisha kwamba
Ndio.
yaani kwamba ambao anakutana na mwanamke anaingia naye kwenye mahusiano, kisha baada ya siku chache anagundua kwamba huyu mtu au huyu mwanamke hakuwa sahihi kwake. Matokeo yake sasa anashawishika kutoka nje ya uhusiano wake.
Manake hapo unakuta aliingia kumsoma vizuri, yani akumjua vizuri, akumchimba vizuri, baadaye kwa anavyoanzisha yale mahusiano anakuja kukuta mbona huyu kama sienda naye, anaamua kushawishika na mtu mwingine.
Anashawishika kutoka nje ya mahusiano, labda unakuta anaanza kutafuta mtu mwingine, lakini kumbuka kwamba alikuwa ameshamchezea au alishamfanya naye mambo mengi sana.
Unakuta tayari wameshapiga show pale, I say hatari.
Sababu ya pili, ucheshi wa mwanamke.
Ucheshi wa mwanamke hapo unamaanisha nini?
Wanaume walio wengi hawapendi wanawake watulivu.
Watulivu kivipi?
Ndiyo. Hapa ninaposema kwamba hawapendi wanawake watulivu, namaanisha kwamba hapa siongelei wanawake micharuko. Naomba nieleweke vizuri.
Sawa sawa.
Wanaume hasa vijana wa sasa wanapenda wanawake ambao wapo kiuchangamfu zaidi. Yaani amechangamka kwenye ubunifu wa mambo,
Kama nini?
utundu wa chumbani,
Utundu wa chumbani.
na hata ushupavu kwenye mambo ya kidunia yanayoendelea.
Sawa sawa.
Sababu ya tatu ni tendo la ndoa. Namaanisha nini?
Kivipi hapo?
Usije kujidanganya kuwa eti kuwa sababu uko poa kwenye mambo yetu ya sita kwa sita basi huwezi salitiwa.
Wewe.
La hasha. Mwanaume ni kiumbe kingine zaidi. Kumbuka kuwa tendo hilo hilo linaweza kununuliwa akafanya yake na akamaliza, lakini jiulize wale wanaosalitiwa halafu wanahamia moja kwa moja kwa wanaume inakuwaje? Au kwa wanawake inakuwaje? Kule Haufuati tendo, kuna kitu cha ziada atakuwa anakifuata.
Kuna kitu cha ziada kwa sababu ukisema kumbe tendo la ndoa labda kwa sababu unampatia tendo la ndoa lakini bado still bado anakusaliti kwamba ile tendo la ndoa kuna watu wanajiuza, eh? Kwa hiyo kumbe kuna kitu cha ziada ambacho
Anaweza kukifanya akiwa na hela yake akaenda kikanunuliwa, kumbe na hii tendo la ndoa bana linanunuliwa eti. Hey,
Kwa unakuta mtu labda ndio maana ni kweli kama kuna siku moja unaweza ukaenda kuna baadhi ya ukitembea baadhi ya sehemu unakuta kabisa watu wamejipanga wanajiuza. Kwa hiyo kumbe issue tendo la ndoa linaweza ikanunuliwa. Ila kumbe kuoga kuna kitu cha ziada katika lile nani.
ambacho huwa wanakifuata.
Eh.
Sasa hicho kitu cha ziada ni kipi?
Ni kitu kipi hicho? Unaweza
Kumbe mtu usidanganye kwamba niko vizuri sijui kwenye kitanda changu cha 6 kwa 6. Hapana. Huwa kuna kitu cha ziada huwa nakifuata kule.
Sawa sawa. Tuende kazi.
Sababu ya nne, mapishi na usafi.
Mapishi na usafi kabisa hapo inakuwaje hapo?
Ndio maana wanasema mwanamke mazingira, mapishi.
Kwa lazima unajua tunasema kukaanga pale. Kumbe rosti inaweza kafanya usisalitiwe.
Wengine wanasema kukaangisha. Kama unavyojua ndugu yangu. Da.
Sawa sawa.
Kama wewe mwanamke hujui kufanyia usafi mwili wako na hata mazingira ya nyumbani kwako, jua moja kwa moja mumeo atakusaliti.
Kwa hiyo hapo unakuta labda kutokuoga tu hata kwa mwanamke anaweza kapelekea.
Na kwako atarudi kulala tu, ili mradi kutimiza ndoa.
Kwa hiyo kumbe wanawake inabidi sasa wawe wasafi. Maana kumbe ukiwa unaoga ndani pako pasafi inaweza kapelekea usalitiwe.
Mazingira yako, mwili wako ukiwa na ujali, itakufanya mwanaume asikusaliti.
I see. Kumbe sasa hapa inabidi wawe wanaoga.
Kama unavyojua wanawake tuna parts nyingi za kufanyaje, za kusafisha.
Kweli.
Sasa ukiwa ufanyie usafi mambo kadhaa, lazima mume akukimbie tu.
Au unakuta mtu hata apigi mswaki, kwapa inanuka. Kwa hiyo unaweza kuta anamkumbatia mume wake, mume wake anazimia kidogo. Jamani mnabidi muwe mnaoga.
Aisee, hatari.
Inabidi wawe wanaoga.
Hapo aisee umenichekesha sana.
Maana unaweza kuta mtu mchafu, anakuja kumwao mume wake, mume wake anashangaa anazimia kidogo kwa sababu ya ile harufu.
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe usafi pia inaweza kapelekea usisalitiwe.
Yaani mwanaume anaweza kurudi tu kwako kulala ili mradi tu atimize ile tendo kwamba huyu ni mume wa mtu fulani.
Anatimiza wajibu lakini kiuhalisia yuko na wewe.
Wajibu wa ndoa.
Akienda kwa sehemu nyingine anakutana na mtu yuko msafi ameoga.
Anakuta kitanda kimetandikwa vizuri, kila kitu yani kipo kwenye arrangement nzuri.
Maana mwingine unakuta hata kitanda hatandiki akishaamka, yani ukiangalia kitanda kina ramani ya Afrika, East Africa. Kwa hiyo unakuta kumbe usafi ni muhimu sana.
Pia kwenye suala labda ya mapishi, kama wewe ni mwanamke hujui kumpikia mume wako chakula kizuri
I see.
na kubadili kila siku, utasalitiwa tu.
Kumbe hata mapishi naye anachangia bwana. Kwa hiyo unabidi mwanaume unabidi umrostie, uwe mtaalamu wa kuweka manjonjo njonjo hivi.
Ujue kurosti. Kama tunavyojua wanaume ni watu wa kukinai mara moja tu, anakinai tu. Kwa anatakiwa mdanganye, mara leo umempikia kitu fulani pizza, kesho mpikie chips, yani kesho kutwa mpikia vizuri sana, naweka manjonjo sana.
Unakuwa unaweka manjonjo. Sawa sawa.
Unatakiwa kuwa mbunifu kwenye kila kitu mwanamke.
Kwa uwe mbunifu.
Yani uwe mbunifu wa kila kitu.
Sawa sawa.
Basi tuangalie sababu ya tano, kuboreka.
Kuboreka. Hapo unamaanisha nini ukisema kuboreka?
Kuboreka. Hapa naonyesha kwamba hapa ndiyo nasisitiza lile suala la mwanamke kuwa mcheshi kwa mumewe. Kwa mfano, kumtania mume, kuwa na furaha.
Mtakuwa mtanie.
Sasa kila muda labda wewe unanuna, unafanyaje?
Kwa hiyo kumbe hautakiwi kuwa serious, yani inabidi uwe una utani utani mwingi yani.
Uwe mcheshi. Aisee, kwenye ndoa usiriazi hauhitajiki.
Ndio.
Kila muda mtakiwa kuwa yani kama mnacheza nanilii wale wangumi wanahitaji wale.
Wale mieleka wale wapiganaji.
Wale mieleka, aisee, ndoa haiwezi kwenda mbele.
Kwa hiyo inabidi kautani nini unamtania.
Kwa hiyo inatakiwa kidogo uwe mcheshi, utani mwingi.
Ila kuna mwingine ukimtania waga wako serious. Sasa wao inakuwaje? Kwa hiyo inabidi basi wabadilike.
Kuwa na furaha uwapo naye wakati wote. Mwanamke hapo unatakiwa uwe na furaha unapokuwa na mwanaume, ujivunie kwamba huyu ni mume wangu.
Sasa so unanuna nuna tu mnuno ajabu.
Bila sababu.
Sijui sijapewa la kusuka, amefika unanuna, utasalitiwa.
Aisee, wanaume ni wepesi wa kuboreka. Kama utakuja nyumbani na kukutana kwenye hali ya kila siku, mara o naumwa, mara o jirani yangu kanifanyia hivi, mwanaume anaboreka haraka sana. Ni wepesi sana wa kuboreka haraka sana na kukimbia. Oh, jirani kanifanyia hivi, oh, yani lawama ziishi. Lawama kila kukicha tu. Mwanaume lazima fanyeje? Utamfanya akusaliti kwa sababu anaona kwamba wewe uko pale tu, yani hapati furaha ambayo anaitarajia kutoka kwako.
Hapati furaha. Yaani akifika tu lawama tu nyingi.
Mpaka usiku naisha unalala. Mnalala, mume ataboreka tu kila saa ukiwa wewe ni malalamishi, kila saa wewe ni wakulalamika kwa sababu ambazo hata hazina maana tu. Kwa mwanaume lazima tu atakimbia tu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sababu inayofuata, kuto kumfuatilia.
Kuto kumfuatilia kivipi hapo?
Hapa namaanisha kwamba kwa mwanamke, mwanaume akiacha kumfuatilia ni kosa kubwa sana, kwani moja kwa moja ataona kuwa huna mapenzi naye tena kama zamani.
Kwa unabidi unamfuatilia. Maanake hapa unaweza kuwa unamjulia hali labda, bwana vipi, unaendeleaje?
Aha. Na yeye kama ni mtu wa kusaliti, atasaliti tu, kwani wanawake kiukweli wanapenda attention.
Sasa. Unapenda attention. Yaani kusikilizwa, ukiwa unaongea anapenda attention ile.
Wanapenda attention sana wanawake, kumbembeleza, kumdanganya. Sasa hapo
Kumbe inakudanganywa pia. Sawa sawa.
wanawake basi inakuwa ni furaha. Yaani kila mwanamke kuna jinsi alivyo.
Ya, ni kweli.
Kuna mwingine anapenda tu ukimwambia ukweli ananuna. Kuna mwingine ukimdanganya basi hapo ndo furaha yake tu. Hiyo yani hicho ndo kiumbe mwanamke.
Anapenda tu kudanganywa. Aisee, hana formula huyo.
Mwanamke hana formula.